Kuwa umefanya lile kusudi la Mungu ili watu wapate wajue ukweli.
Kwanza kitu cha kwanza, Mungu haangalii dini. Kitu namba moja, Mungu haangalii dini.
Okay. Dini.
Dini si imeletwa na mtu, na kama imeletwa na mtu ndio maana Yesu alipokuja duniani akavunja masuala ya dini. Ndio maana unaona kila mtu ana dhehebu ambalo anaamka anafungua yeye mwenyewe anavyo yeye kama yeye. Nilivyosema ya kwamba watu wanaangalia dini yake. Kwa mfano unakuta huyu anaamini dini yake ni kubwa kuliko ya wengine. Anaamini huyu dini yake ni kubwa, maana yake huyu bado yuko chini, hayuko sawa na yani unaona kama vile anaenda kinyume na dini yake.
Okay.
Unaona mtu wa Mungu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimeona pale nikaona mpaka na mamisalaba mekundu marefu. Nimeona jamaa mmoja kabisa ambaye hapa nchini ana msalaba mrefu kutoka hapa hivi mpaka nyuma. Mjaribu kuangalia huku mnapokuwa mnahudumu kwenye makanisa mengine ambayo unayajua mwenyewe. Sana sana ukiwa unaangalia hapa mgongoni unaweza ukakuta kuna nembo ina msalaba mrefu mpaka hapa mgongoni, au unakuta wengine hapa nembo hapa mpaka hapa msalaba mpaka hapa hivi. Unakuta kuna ishara ambazo zinaonyeshwa mahali pale, lakini wewe huwezi kuzigundua zile ishara.
Aha.
Unakuta mwingine unakuta amevaa macheni makubwa hapa kwenye mikono makubwa. Sio wote ambao wanavaa cheni ukafikiri labda wanatumia nguvu hizo, hapana. Zingine unakuta ni urembo, lakini zile unakuta zina ishara na unakuta zina chata ambazo chata zile ambazo unakuta zinafanya connection na kuzimu.
Na kuzimu.
Ndio maana ukuta saa zingine mko kanisani unashangaa mtu anaanza kusinzia kanisani. Unashangaa anaanza kulala, analala mpaka neno linaisha. Hajui hata ukimuuliza bwana mhubiri leo amefundisha nini, au wengine unaweza kukuta wanamsikiliza mhubiri anavyohubiri, lakini ukashangaa wanatoka pale, hivi mhubiri amefundisha nini?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna wale jamaa unakuta wanatumia nguvu fulani kufyonza ile huduma. Kuna somo linasema kuna nguvu ambayo inamsababisha mtu asimuone Mungu, ambayo unakuta mtu amefyonza ile huduma. Unaweza kuwa una upako umeanza vizuri na unahubiri vizuri, ukashangaa ile huduma imefanya nini? Imefyonzwa. Sasa kuma wale jamaa wana technique. Wana technique kubwa ambayo ya kudhoofisha kazi ya Mungu isifanye nini? Isiendelee. Na shetani yuko kazini masaa yote na muda wowote. Kwa hiyo Watanzania mnayonisikiliza,
Wako wengi wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, Burundi, wa Kongo.
Watanzania, wa Kenya, Marekani, Kongo, Rwanda, Uswizi, Japani, Warabuni huko na Denmark na sehemu zingine mbalimbali ambao na nchi zingine ambazo sizijui majina, lakini najua kuna Watanzania wengine wako huko wananisikiliza. Wako huko wananisikiliza. Kwa hiyo watu wa Mungu ambapo mko huko, sio kila dini ambayo unaiona ni dini unakwenda, hapana. Fanya connection au muamini mtumishi ambaye uko naye, ambao unatembea naye katika huduma, ili ufanye huduma kwa ufasaha. Na nimalizie na kitu kingine. Mimi sana katika mguu wangu huu unaoona hapa, hii ni harama. Harama hii unayoiona hii hapa, harama hii, hii harama hii, hii harama hii niliwahi kuumwa na nyoka hii. Unaiona hii hapa harama hii.
Yeah.
Hii harama hii nadhani unaiona hii hapa. Hii hapa hii. Niliwahi hapa na hapa.
Hii ndio kutoka hapa mpaka hapa.
Hapa na hapa na hapa palikuwa panatoa funza nyingi sana hapa. Funza kubwa kubwa hapo unapopaona hapa.
Okay.
Lakini baada ya maombi watumishi wa Mungu kuomba pakawa pamefanya nini? Pamekauka. Hapa ni jina la Yesu lilifanya kazi.
Okay.
Hapa. Na alafu na kingine, mtu ambaye unaweza kuwa unaishi naye kumbe ni adui, ambaye unaweza kuwa unatembea naye kumbe ni adui.
Okay.
Siwezi nikasema labda ni mke wako au ni marafiki zako, hapana. Ila nataka niseme, ndio nataka niwape ushauri wanawake ambao mko kwenye ndoa. Wanawake mnisikilize, ambao umeolewa. Ukiona mtumishi wa Mungu anafanya huduma, inabidi kwanza umtie moyo na umuombee mume wako na usimuumize. Kuna watu wengine wanaumiza ndoa. Wanaumiza ndoa kabisa. Kwa mfano mimi, mke wangu mimi, Wakati naishi hapo Karatu,
Mm. Mm.
Arusha,
Mhm.
aliwahi kuniwekea sumu.
Shetani alimtumia.
Shetani alimtumia kaniwekea sumu ili ya kwamba nife.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Lakini kwa nguvu zake Mungu sikufa.
Okay.
Ile sumu ilikuwa inaweza kunikata masaa machache nikaondoka.
Okay.
Bwana akawa ameniponya na nikasamehe kabisa, msamehe mke wangu kabisa.
Mm. Mm.
Na lile jambo nikawa kama vile yani nimelipotezea, alibu kabisa kichwani, kama vile hakufanya.
Okay. Mm.
Na jambo lingine ilikuwa kwenye mkutano hapa tena, wachungaji na watumishi wa Mungu, najua kazi tunaifanya ni ngumu, na msipende kula kula barabarani hovyo.
Mm. Mm. Mm.
Msipende kula kula hovyo. Mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu ni kama ni askari, hataki kula hovyo hovyo.
Okay. Mm.
Fika kwenye sehemu ya kituo ambapo unapofanyia huduma, au hata saa zingine hata kama unaenda hotelini sawa, nenda na mwenyeji wako ambao unamjua kabisa yuko sahihi na umakini.
Mm.
Nilikuwa kwenye mkutano wa sehemu fulani wa Injili, mtumishi wa Bwana, juzi tu hapa,
Mm. Okay. Mm.
nikapigwa sumu. Najua kwenye chakula nyama ikaletwa imekaangwa na ugali, nikapigwa sumu.
Kwenye chakula? Mm.
Lakini namshukuru Mungu sikufa.
Okay.
Na survive. Wewe fikiri wamenimaliza, kumbe ndo ananiongezea kiki.
Amen. Mm.
Itawezaje mtu ambaye Bwana amemtoa kwenye chumba cha mochwari afe kirahisi kwa kupigwa sumu? Hii haiwezi kuwezekana.
Haipo.
Na sitakufa sasa hivi, na bado nitazidi kusema na nitahubiri Injili na mashuhuda haya nitayasema kila kona na kila maeneo.
Amen.
Ndiyo Baba,
Amen, amen, amen. Sawa. Na kurudisha nyuma kidogo. Kwanza pale ambako ulizungumza dini. Yaani kuna watu wanapenda dini, dini zao. Nafikiri umemaanisha yoyote uliopo kwenye imani yako unapenda dini. Kuna imani na dini. Imani ni kuamini juu ya Mungu halisi. Japo imani pia unaweza ukaamini kitu kisicho halisi. Kwa mfano wako ambao wana imani juu ya mizimu. Umeelewa? Wako ambao wana imani juu ya miungu fulani. Dunia ina imani nyingi sana na dini nyingi sana. Lakini ni imani moja tu ndio ambayo itakupeleka wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Umeelewa? Na huo ni ujanja wa Bwana Lucifer. Umeelewa eh? Na hapo amechukua watu wengi sana. Na watu wengi masikio yao yamekuwa magumu kuamini na kuelewa. Kila siku linahubiriwa jambo zuri na halisi, lakini kila mtu, wengine ndo hapo tunarudi, ana mapenzi na dini yake na imani yake. Umeelewa eh? Kwa ukizungumza dini, hata kwenye Ukristo pia kuna udini. Na maana gani? Na maana kuna watu wapo KKT wanasema mimi ni MKKT, dini yake.
Dini yake hiyo.
Mwingine yuko Roman anasema mimi ni dini yangu Roman.
Ni dini yake. Ndiyo.
Umeelewa eh? Lakini tunapozungumza in general, tunazungumza dini mpaka Uislamu ni dini, tunazungumza ukienda Mexico kuna dini, ukienda India kuna dini. Umeelewa eh? Mungu hanaga mpango na dini. Mungu ana mpango na mahusiano kati ya wewe na yeye. Lakini mambo ya dini dini hayo, mnaga hivyo vitu, unapoteza muda hapo.
Hana.
Sasa isije ikawa too late, siku umeondoka tayari, unafika kule alafu unaanza tena, na kule hamna habari za kujitetea, ni automatic. Yaani wewe ni wa kuzimu kuzimu, huku paradiso paradiso. Hakuna habari tena kama ambazo unaweza sijui waga mtu unaweza ukawaza kwamba kutakuwa kuna mahojiano kidogo, wewe bana sijui ulikuwa hivi, yani haipogo hiyo. Kwa hiyo sasa udini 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 haukupeleki popote. Kuwa na mahusiano na Mungu halisi ndiyo ambayo itakupeleka wapi? Mbinguni. Tofauti na hapo ni hiyo ambayo tumezungumza. Sasa nilikuwa na swali moja. Katika mazingira ambayo yale ambayo mlipitishwa pitishwa kule, umeelewa? Kwa mfano ulizungumza pale maji ya maiti yale, kwamba wale jamaa wako kule na wanayachukua na wanafanya nayo kazi, umeelewa eh? Lakini pili, natamani kusikia habari zile za hayo yote habari zile kwa mfano za malaika nini, yani Mungu kukuonesha hivyo vitu. Unajua pia kuna watu wengine akili zao wenyewe zinakuwa ngumu sana kwenye kuelewa hivi vitu, kwa sababu Mungu alipokuonesha wewe pale anakufunulia akuoneshe mambo ya rohoni yanavyoendelea.
Yaani mambo ambayo huwezi kuyaona kwa macho ya damu na nyama kama haya, lakini hapa hapa mengine yanafanya nini? Yanaendelea. Sasa kuna watu kwa sababu ya sijui imani zao ndogo, sijui ndo dini tena wanazotoka, wanaamini kwamba mtu mwingine hawezi, Mungu hawezi kukuonesha hivi vitu. Nafikiri ni imani yako pengine na dini sijui ulioko au sijui tatizo ni nini, kwa sababu ukiamini kama kweli Mungu ameumba mbingu na nchi, hayo mambo madogo sana kukufanya kwako, kwa sababu Mungu aliyekuumba lazima akupende. Umeelewa? Kama anakupenda maana yake atakuwa na mahusiano mazuri na wewe endapo utapita kwenye njia yake. Kwa hiyo ni rahisi kukuonesha hivyo vitu vingine. Sawa? Nilikuwa natamani kusikia kama vipo habari zingine za kuoneshwa oneshwa zingine. Ni hivyo tu ulizotuambia au kuna vingine? Na viliishia tu pale ukiwa mochwari? Ulionyeshwa yote au mbele pia kuna mengine uliendelea?
Wakati nilikuwa kwenye kile chumba cha mochwari, kama nilivyosema awali, niliona vile vitu pale kwa muda ule pale. Na kadri ninavyozidi kumwomba Mungu na kulia mbele za Bwana, kuna mambo mengine Mungu ambaye ananifunulia ya rohoni makubwa kuliko yale ambayo nilifanya nini, niliyaona pale.
Okay.
Na kwenye swala la dini sikitaka kuelezea sana kwa sababu umelifafanua, ni ina maana nikataka niache tuone, kwa hiyo nikagundua uko makini sana kunifuatilia. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo sana na uko vizuri.
Amen. Amen, amen. Amen.
Ndio maana nikaingia pale kimkato kidogo ili kusudi nisiingie kiundani zaidi, lakini kwa sababu umefafanua, nimekukubali.
Amen, amen.
Jamani watu wa Mungu, dini haiwezi kukupeleka mbinguni. Hata kanuni ya Yesu kuja duniani, kilichomleta, unajua watu wengi hawajui kwa nini Yesu alikuja duniani.
Okay.
Watu wanajua Yesu alikuja duniani kwa sababu alileta nini? Ukombozi. Ndio wanachokiamini. Hata mtoto mdogo anakiamini hizo. Ndio ukimuuliza Yesu alifuata nini duniani, alileta ukombozi. Na wahubiri wengi wanawasikia wanasema kwamba Yesu alileta, kweli Biblia imeandika Yesu alileta nini? Ukombozi. Ndivyo Biblia inavyosema. Na pengine nasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Si ndio inasema hivi? Hayo ni maneno ya Yesu baada ya kumaliza hapa ndio akayasema hayo maneno, si ndio? Baada ya kumaliza. Lakini kikubwa ambacho kilimleta Yesu duniani ni wapeni kwa makini kabisa watu wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee.
Okay.
Lile neno ni gumu, alafu ni zito.
Okay.
Alafu na Isaya anakuja kutabiri. Kitabu cha Isaya anasema atazaliwa. Mungu pamoja nasi, Emmanuel pamoja nasi, ndivyo inavyosema. Ndivyo hivyo kabisa inazungumza. Lakini watu wanashindwa kutafasiri ina maana gani. Na hata ile andiko ambalo nimesema hapa Yohana hili, watu wengi wanalielezea kiujuujuu. Kwa maana Mungu alikaa, kwa maana alikaa kwenye kitabu cha Waebrania anasema kwamba ni yupi kati ya leo ambayo yuko tayari ni mtume duniani? Malaika wote walikaa kimya. Sasa ndio nataka niujiulize swali. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Watu wengi hawajui Yesu ni nani.
Mhm.
Kwanza Yesu ana siri nzito. Watu hawajaelewa. Neno Yesu ni siri. Ni nzito. Tafasiri yake lina herufi nne lakini lina tafasiri nyingi sana. Watu wengi hawajui kuwa Yesu ni Mungu. Hawajui kuwa Yesu ni nani? Ni Mungu. Na hata na hawaamini.
Na hawaamini.
Na hata kama ukitaka maandiko ninayo. Yaani unajua Yesu alikaa duniani hapa miaka 33 na nusu, ndio? Ni sawa na siku 12,228 ambazo Yesu amekaa hapa duniani, sawa na miaka 33 na ngapi? Na nusu alizokaa hapa duniani.
Okay.
Unaona mzee? Sasa anaposema kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwana akaupenda ulimwengu. Kwanza si walikuwepo manabii hapa?
Yeah.
Si walikuwepo wachungaji hapa? Sasa ndio kwa nini wachungaji wasingeweza kuhubiri watu wale waokolewe?
Okay.
Kwa nini wachungaji waliokuwepo duniani wasingeweza kuhubiri ya kwamba watu waliopo duniani sasa wamefanya maasi na imeshindikana, kwa nini Yesu aje duniani?
Okay, okay.
Sasa kitendo cha Yesu kuja duniani, kwanza alikuja kuzivunja kazi za shetani.
Okay.
Alipomaliza kuzivunja kazi za shetani, ile tu ndio ukombozi ukaonekania hapo. Alipomaliza kuzivunja kazi za nini? Za shetani, ndio ukombozi. Maana yake angekuja moja kwa moja alete ukombozi, kabla hajavunja kazi za shetani tusingekuwa na nguvu ya kuhubiri Injili.
Yeah.
Alipomaliza kuzivunja kazi za shetani ndio akasema sasa ukombozi umeonekana.
Okay.
Ndio kitendo cha kwenda kuzimu. Alipokwenda kuzimu akamwambia shetani, nipe ufunguo. Katika kitabu cha Mathayo. Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu utalijenga nini? Kanisa, na milango ya kuzimu haitakushinda. Utakaolifunga duniani na mbinguni utafanyaje?
Utafungwa.
Utakaolifungua duniani na mbinguni utafanyaje?
Utafunguliwa.
Kwa hiyo anasema juu ya mwamba huu utalijenga kanisa. Alafu nimekupa mamlaka. Neno mamlaka. Sasa na kama Petro aliachiwa mamlaka. Sasa Petro ameshachukua mamlaka. Sasa na kama Petro ameachia mamlaka, sisi tunafanyaje sisi? Petro hakuachia yeye mamlaka yeye mwenyewe. Hakuachia yeye mwenyewe mamlaka. Ili kuwa ni ishara, kwa sababu Petro alikuwa mkubwa, alikuwa anatembea na wale jamaa wanafunzi, kwa sababu pamoja na Yesu kumpa mamlaka, ikabidi Petro sasa akasema pamoja na mimi nimepewa mamlaka, lakini siwezi kuacha hawa tuliokuwa nao mitume hawa wengine hawa.
Yeah. Okay.
Ndio maana pale Yesu alikuja kusema kwamba hivi, anasema kuna andiko fulani linasema kwamba anasema kwamba nimepewa mamlaka duniani na mbinguni.
Mbinguni.
Sasa ndio tunacho kujiuliza. Sasa pale anaposema kwamba hivi, sasa alipomaliza kuzivunja zile kazi, alipomaliza kuondoka tu, alipopaa akaacha maagizo kwa mitume. Akaacha maagizo kwa nani? Kwa mitume.
Mtume.
Alipoacha maagizo kwa mitume ndio tukaanza kutembea na hiyo kanuni. Tukatembea nayo, tukatembea tembea nayo, tukatembea nayo, tukatembea nayo. Tukatembea nayo, tukatembea nayo, tukatembea, tukatembea. Ndio pale anakuja kusema ya kwamba hivi, anasema kwamba mtu atakayeniamini mimi atafanya kazi kuliko hizo. Kwa hiyo tangia Yesu aondoke mpaka leo, alipomaliza kuondoka Kristo, na ukombozi baada ya kumaliza kupatikana hapo, ndiyo tukawa na nguvu ya kuhubiri Injili, ndio tukawa na nguvu ya kusema habari njema za Bwana, ndio tukawa na nguvu ya kusema neno lake kwa ujasiri mpaka leo, mpaka sasa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi wa sasa hivi mitume wapo, ni kweli kabisa, wachungaji wapo, lakini kuanzia Yesu aondoke mpaka amefunga hapo, mpaka leo hajawahi kuonekana mtume kama walikuwa wanafanya ile kazi ya Bwana kwa ujasiri mpaka leo. Sasa hivi tuna maslahi, tunapenda maslahi kuliko kujituma kwenye kazi ya Mungu kiumakini sana. Tunapenda fedha kuliko kumpenda Bwana, tunapenda vitu vizuri kuliko kumpenda Bwana.
Yeah.
Ndio maana nikasema mtu wa Bwana. Kwa hiyo mambo mengine watu wanaweza kusema mbona ngamia anasema hayo maneno? Mbona ngamia kwa nini amesema? Na watajiuliza wengi sana. Mbona amesema haya maneno? Kwa sababu haya maneno nimeyasema ninavyoona kwamba watu wa Mungu wanavogombania mpaka madhabahu. Ni mbinu za shetani. Watu wa Mungu wanavosemana vibaya.
Unagombania washirika.
Wanagombania washirika. Mshirika sio wa kwako, mshirika ni wa Mungu. Ana halali ya kwenda kuabudu kwenye kanisa analolitaka yeye mwenyewe. Sasa unaposema ya kwamba yule ni mshirika wangu, Ukigundua mwenye kakipato kadogo unataka kumng'ang'anie, Mwache huyo mwenye kipato awasaidie wachungaji wengine ambao hawana nguvu, kupitia labda yeye wale watabarikiwa au yeye atabarikiwa au fulani atabarikiwa.
Yeah.
Ndio baba.
Mtumishi, ubarikiwe sana. Labda urudie mawasiliano yako.
0757 12 76 95, 0757 12 76 95. Naitwa mchungaji na mwimbaji Ngamia wa Yesu.
Amen, amen, amen.
Au aidha ukiona vipi, unaweza kuandika mchungaji Christopher, lakini jina maarufu hapa mjini nafahamika kama Ngamia wa nani?
Oh yes.
Ngamia wa Yesu.
Amen, amen. Popote pale ulipo, kama uko mkoa wowote, unajua una shuhuda, una maisha fulani ambayo uliyapita kipindi cha nyuma, lakini Mungu akaja akakuokoa, una mikasa fulani, nitafute pia ili tuweze kuonana na tufanye kipindi ili tuweze kujifunza na kusikia mengi zaidi. Safari yetu ya mbinguni iwe salama, iwe nyepesi pia. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 0672 92 30 92.
Kabla hujamaliza, watu wa Mungu, kabla hatujamaliza, hawa watumishi wa Mungu wenye hii channel wanajitoa na muwashike mkono. Washike mkono, sio kwa sababu wanafanya kwa tafuta fedha, hapana. Wasapoti ili kusudi kazi izidi kuwa kubwa zaidi, maana hii ikifahamika dunia nzima, ikifahamika kila mahali, na kila mmoja atatamani kuja hapa. Sio kwa sababu tunafanikiwa sisi, baadaye tunawasahau wale ambao wametusababisha tujulikane kupitia kwenye mitandao, tujulikane kwenye ma TV, kwenye maredio. Hapana, lazima tuwakumbuke na hawa. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa, ametaja namba zake, mtafuteni, na kama una chochote wasupport ili kusudi tupate ofisi kubwa, tuandoe na ofisi kubwa ya kimataifa. Na wewe unatoka Marekani unakuja, unatoka Ulaya unakuja, unatoka Amerika unakuja, unatoka Tanzania au Dodoma, Morogoro, sehemu zingine na nchi mbalimbali wanakuja. Muje ili kusudi hapa ndipo ambapo Mungu ametupa hichi kituo, ili kila mmoja kupitia hapa atainuliwa. Na kupitia huduma hii watumishi wa Mungu nawaambia, kama Bwana alinitoa kwenye chumba cha mochwari, na hii huduma na itabirie iinuliwe na ipanikwe katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen.